Hamjambo wasikilizaji na watazamaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribishani kwa neno la Mungu, nalo linatoka katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 13. Linasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo ipasavyo mtu. Haleluya. Kuna mambo mengi yamesemwa, umesikia mengi sana mpendwa. Kuna mengi yametajwa, iwe umesikia kanisani ama kwenye kijiji chako ama kwenye kanisa lako, mahali popote unafanyia kazi, njiani, ukisafiri, ukiwa shambani, popote pale, kuna mengi yamenenwa wapendwa, na yote yaliyonena yamekwisha. Kuna mambo mengi yamezungumziwa, nayo yamefika mwisho wake. Lakini kitu cha muhimu sio hayo maneno. Mnaweza kuwa mmezungumza yote, mmesikia mengi. Kitu cha muhimu, summary, cha muhimu kwa hayo yote ambayo umesikia ni hili: mche Bwana Mungu wako. Haleluya. Hilo ndio kitu ambacho kinahitajika kwako. Utende mangapi? Unene kwa lugha mpya, ufufue wafu, utembelee wagonjwa hospitalini. Hiyo ni matendo ya huruma, ukihurumia watu. Kitu cha muhimu hata baada ya kufanya mambo hayo, mche Mungu wako. Hiyo ndio kitu cha muhimu, na ushike amri zake. Haleluya. Baada ya kumcha Mungu, ushike amri zake. Unaweza kuwa mtu mzuri sana, Haufanyi makosa makosa, lakini haujashika amri za Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani ukampendeza Mungu. Haleluya. Kwa hivyo jumla ya hayo mambo yote ambayo umesikia, ambayo yamekwisha, umenenewa zaidi, timiza jambo moja: mche Mungu wako na ushike amri zake. Maana kwa jumla ndiyo ipasavyo mtu. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako na kwangu, kumcha yeye na kushika amri zake. Haleluya. Je, unajua amri za Mungu? Je, unamcha Mungu? Kama hujaanza kufanya hivyo, anza saa hii na Mungu atapendezwa na wewe. Asante Mungu kwa neno lako. Fikia watu wako, wasungumuzie kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ukapate kushika hilo neno limesema Bwana. Wawe na moyo wa kukucha wewe na kushika amri zako. Utukufu na sifa zikakurudie. Katika jina la Yesu naomba. Amen.